Sadaka. Maombi unapoomba kwa kumaanisha yanageuka kuwa sadaka. Angalia Daudi anasemaje? Zaburi 55:16 17.
Nami nitamwita Mungu, na Bwana ataniokoa.
Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu.
Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua. Sikiliza Daudi alivyomwambia, asema jioni, manake wanaposema jioni kibiblia ni usiku. Jioni, adhuhuri ni mchana huo. Adhuhuri na asubuhi. Anasema nitalalama, nitaomba jioni, nitaomba usiku, nitaomba asubuhi. Bwana atasikia tu. Umesikia hiyo prayer, mashine ya maombi. Sasa unapoomba, maombi yanageuka kwa, sio tu maombi yanageuka kuwa sadaka. Yaani wewe ndio unayegeuka kuwa sadaka. Kornelio katika Matendo ya Mitume 10:1 aliambiwa na malaika hivi, sala zako na sadaka zako zimefika. Kumbe maombi naye yanafikaga. Yanafika pale anakuwa ni ukumbusho. Si umeelewa? Iligeuka. Mpaka malaika akaja akasema nimetumwa kwa sababu sala na maombi vyote vimekaa pamoja. Unatakiwa uwe na maombi hadi maombi yageuzwe kuwa sadaka, hadi wewe mwenyewe ugeuke kuwa nini? Kuwa sadaka. Ndio maana Warumi 12 anasema itoeni miili yenu iwe nini? Dhabihu, alafu iliyo hai. Maanake maombi yako yawe hai, ili ibada yako iwe na nini? Na maana. Sasa watu wengi wanafanya ibada zisizo na nini? Zisizo na maana. Watu wengi wanafanya ibada zisizo na maana. Sasa Mungu anataka wewe utoe mwili wako uwe nini? Uwe dhabihu. Unatakiwa kuomba hadi ugeuke kuwa nini? Kuwa sadaka. Yaani wewe ugeuke kuwa sadaka. Yaani uombi pale unapotaka tu, wala pale unapojisikia. Unaomba kwa sababu wewe ni sadaka. Yaani wewe ni sadaka. Yaani sawa na alivyosema mtumishi, Mungu amekwambia toa 5,000. Hutoi kwa sababu unapenda, unatoa kwa sababu ni sadaka. Mungu akamwambia nipe mwanao Isaka. Hutoi kwa sababu unapenda, unatoa kwa sababu Mungu anamtaka. Si umeelewa? Yaani uendi kuomba kwa sababu unataka ukaombe. Unaomba kwa sababu Mungu anataka uombe. Umechoka kabisa, unajisikia usingizi, unasema kwa kweli useme ngoja nilale kidogo. Useme hivyo, ngoja nipumzike. Omba kwa sababu wewe ni sadaka.
Amen.
Hujanielewa? Ebrania sura ya 5 mstari wa 7. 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 Tusomee.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea Yesu awezaye,
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye,
alimtolea yule
yule sio Yesu, yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua,
Sikiliza alivyomtolea. Alimtolea nini cha kwanza?
maombi na dua,
Jamani kanisa, alimtolea nini cha kwanza?
Maombi,
maombi na dua,
Mbona tunachanganya? Alimtolea nini cha kwanza?
maombi, dua pamoja na
Cha pili, cha tatu,
pamoja na kulia.
kulia sana.
alimtolea machozi. Machozi nayo ni sadaka. Kuna ndio maana Daudi anasema, je, machozi yako yapo kwenye chupa yako? Jamani, hivi wengine kwenye chupa zenu kule mbinguni machozi hayapo. Usifikiri yapo la mzaa. Machozi kwenye chupa yako mbinguni yapo. Kuna andiko Mungu atatufuta machozi yako wapi? Watu wanashangaa, wanafikiri mambo ya mzaa. Unafikiri kwa nini una uchungu? Una mimba. Muulize mama mjamzito. Waulize wanaenda leba. Hata kama alikuwa anacheka, nafurahia, akishafika kule machozi lazima atoke. Yaani kelele nini? Yaani kila kitu. Kama ni kamasi zitatoka, kama ni nini itatoka. Kwa nini? Ana dhiki, ana uchungu. Hebu pokea uchungu wa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Yehu akamwambia yule, akamwambia ni amani, amani. Akasema na nini na amani? Akasema twende ukaone wivu wa Bwana, ukaone wivu nilionao. Yaani ana wivu wa Bwana. Na Yesu mwenyewe anasema wivu, anasema wivu wa nyumba ya Bwana umenila. Yaani ile shauku inafanya haiwezekani unaona watu wanatenda dhambi na furahia. Yaani unaumia sema haiwezekani kabisa. Kwani jana wakati nafika sokoni, anafika pale stendi, nikaona jamaa anafanya mwembe za uchawi. Nikasema hapana, Mungu lazima udhirike, hakuna uchawi hapa. Nikaona watu wanakusanyika, sema mbona mimi nakuja sokoni hapa wakusanyiki?
Kwa nini wanakusanyika kwenye uchawi? Akamwambia hamna hapa kuzirika chochote. Hebu angalia wivu huo. Yaani wivu unaniuma. Kwa nini wahubiri wanahubiri injili watu hawakusanyiki? Ila ameenda mchawi na kakibuyu kake. Anasema ona kakibuyu, watu wameshaenda. Angalia ulivyofungwa. Umeona hiyo hali?
Amen.
Sasa hiyo haitaki kuvumilia. Inatakiwa naichukia. Kwa nini watu wanakimbilia vitu vya kidunia? Kwa nini watu wakiona TikTok wanaenda mahubiri kama haya hawafuatilii? Kwa nini watu hawafuatilii vitu vya maana? Kwa nini watu wanafuatilia vichekesho? Wamefungwa. Sasa wewe mwana wa Mungu unatakiwa kuokoa mmoja mmoja, kuwatoa huko. Kwa nini watu kwa upande wa Bwana hawapendi kumtumikia Bwana? Si umeelewa? Hawapendi kumtumikia Bwana. Kwa nini ujenzi wa kanisa unakaa miaka kadhaa, nyumba ya mtu mmoja inajengwa kwa muda mfupi? Angalia nyumba ya jirani hiyo, imejengwa kwa muda mfupi. Hii nyumba hii imejengwa. Ukimwambia huyo jengea Mungu, watawataki wanajenga majumba yao. Wanajenga vitu vyao vya duniani.
Amen.
Wamefungwa. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia uwekezaji uliowekeza kwenye maisha yako ni mkubwa kuliko uwekezaji uliowekeza kwa nani? Kwa Mungu. Alafu by the way hivyo vitu vinabaki wapi? Duniani.
Dunia.
Mpumbavu wewe. Usiku wa leo wanataka nini?
Oh.
Ulivyojiwekea hazina vitakuwa vya nani? Umeona hiyo hali?
Amen.
Sasa watu hawajui. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana sasa Yesu alimtolea machozi. Akamtolea na nini tena? Na kulia sana. Na kulia sana.
Sana.
Huyo Mungu alilia. Je, wewe Nixon? Mungu alilia, ni Yesu huyu. Alilia. Je, wewe Safia? Je, wewe Ima? Alilia Yesu, ambaye ni Mungu 100%. Alilia tena kwa machozi. Kuna wakati alikuwa anaomba mpaka jasho likageuka kuwa matone ya damu. Ni Yesu huyu. Kama Yesu aliomba, sisi ni wakina nani? Kama Yesu alilia, sisi ni wakina nani? Kuna wakati alipoona mji wa Yerusalemu akaulilia. Akasema, nawe Yerusalemu ungejua wewe jamani, yale anayotamani wewe, yaani ungelijua wewe, lakini amefichwa machoni pako, akaulilia ule mji. Je, unalilia mbinga? Unalilia walevi? Unalilia wazinzi? Unalilia uvaji wa vimini barabarani? Ukimwona au ndio unasema ehe, wewe utakuwa majivu tu, utaungua. Unawalilia? Au vuta bangi unavyoona unapata huzuni ndani ya moyo. Wengine machozi yako mbali, sio lazima machozi yatoke, lakini maumivu ya ndani unayaona, unagugumia mle ndani. Au unasema ehe, yani watu wengine jamani, dunia imefika mwisho jamani. Cheka hivyo kaa kimini. Cheka hivyo mchora michirizi kwenye miguu. Unaanza tena kumsengenya. Baada ya kumsaidia, unaanza kumsengenya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio kanisa la leo. Sasa Yesu hakuomba wakati anajisikia tu. Biblia inasema alimtolea. Manake alitoa mwili wake ikawa sadaka. Yaani mwili wake ndio ikawa sadaka. Kwamba Bwana mwili wangu ni sadaka. Yaani ifike wakati toa mwili wako kwa nini? Sadaka. Alimtolea. Na wewe mtolee Mungu. Sio tunakwambia maombi hapo najikunata kunata. Malo fike malo si. Yaani maombi kwako hayapo. Alafu nataka ushinde adui na nguvu zake. Alafu nataka Mungu aonekane kwenye maisha yako. Haiwezekani. Ni lazima mtolee mwili Mungu. Hebu jiulize, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Sikiliza. Wafalme wa Kwanza. Hebu angalia Mama Ima au manabii. Mama Ima, angalia hao manabii, walikuwa manabii wa Baali, walikuwa 400. Wakiwa wameweka ligi na Elia. Hebu sikiliza. Maandiko yanasema Elia akasema nyinyi mko wengi anzeni. Walimuita Mungu kwa masaa 9. Kuanzia saa 12 mpaka saa 9. Wanamuita Mungu wao. Hivi hiyo, angalia hiyo nguvu ya kuomba. Maana yake wewe ukaomba kwenye game, kwenye uwanja, maana yake walishazoea muda mrefu. Walishazoea kuomba masafa marefu. Wakaomba masaa mangapi? 9. Walishajizoeza. Kama hujazoea masafa marefu. Kuna mtumishi mmoja nikawa naomba naye, ndani ya saa moja amelala amesinzia kwa mimi siwezi maombi. Akamwambia wewe saa moja tu nalala hivi na unasinzia. Masaa mawili yao unaona unaonekana kama yani kuna mtu masaa mawili anaonekana kwamba ndio maana tukiomba kwa pamoja hapa kanisani mpaka tunaona huruma, tunakatisha baadhi ya maombi. Yaani watu tunakuta wamechoka kabisa masaa mawili. Utafikia maomba masaa 10. Anapiga na miayo. Anakuona kwa huruma mtumishi unaongoza maombi, wailishe maombi. Yaani anakukata jicho kwa sema jamani jicho hii ni mishale hii. Anataka niailishe. Jamani mnatukata macho. Yeye mtu anakukata jicho mpaka unasema kwa kweli huu ni mchoko.
Anataka tukatishe nini? Maombi. Haleluya wana wa Mungu.
Amen.
Tafuta ile stamina chumbani kwako ya kuomba masafa marefu. Kama manabii hawa wa Baali waliomba masaa yote. Ndipo Elia akasema, "Hey, basi sikilizeni, mnikaribie mimi watu wote." Ndipo Elia akalitia jina la nani? Jina la Mungu. Haleluya. Lakini pia hawa majamii inaonekana walikuwa naomba wasichokijua. Pia kuomba usichokijua, unaomba kwa muda mrefu bila matokeo. Pia tunatakiwa kuomba tunachokijua, tuombe kwa muda mrefu tena kwa matokeo. Sababu Elia akuomba kwa muda mrefu, aliomba kwa muda mfupi lakini kwa matokeo. Aliomba kwa target, kwa sababu alipoingia kwenye game kule silini kule, Elia alikuwa naomba kwa muda mrefu. Alipoingia kwenye target hakuhitaji kuomba kwa muda mrefu, alihitaji kumridhisha Mungu anayetembeaga naye sirini. Yaani fike wakati tunapokuwa chumbani kule kata masaa mawili, tunapokuja hapa yani masaa mawili iwe ni maji tu. Au tunapokuja masaa saa 3 kuanza ibada, wewe umeshakuja saa 1 hapa, unakata sala kwanza, sala pili, unaunganisha tena saa 3. Kuna watu hapa hamjawahi kuwahi. Mtumishi niki? Mtumishi. Kila siku naongea, wewe ni mtumishi wa Bwana, hujawahi kuwahi kwenye maombi hapa. Mtumishi hajawahi kuwahi kwenye maombi. Kila siku atakuja saa 3 na madakika, saa 4. Kuna wengine mmebadilika saa hizi mnawahi. Na nyinyi mlikuwa hivi mnategemea mkute ibada imeanza, alafu maombi mkute angalau mmemaliza saa 1, muungane kwenye lile sala la mwisho. Ndio mnapiga play ole la mwisho ile. Baba, wenzako wameshachoka, unaonekana mna nguvu. Bwana asifiwe sana. Na washtukia sana. Unasema amen, mtu ndo anamzuka katika jina la amen, amen. Katika unasema huyu mtu nguvu wapi? Kumbe unakuja kugundua amechelewa kuanza nini? Maombi. Ana nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Kumbe unatakiwa kufanya nini? Kuwahi, chochea. Una maombi, una muda, una vitu vingi vya kuombea. Sasa kama unachelewa leo, uko na mtoto mmoja, akiongezeka watatu wanne, si utasingizia nilikuwa naandaa watoto. Si mnanielewa? Utasema nilikuwa naandaa watoto mchungaji. Kwa hiyo mchungaji tafadhali, nilikuwa naandaa watoto ndio maana nimechelewa kwenye maombi. Eti ima, kama leo bado hujawa na mtoto, ukiwa na mtoto, si ndio mtasingizia kwamba mtumishi, ibada ya leo tumechelewa kwa sababu mtoto alikuwa analia. Leo hamna anayelia, mko wawili tu. Lakini baada mtakuja maombi yameshaanza. Na mko wenyewe. Yaani tosha hata mkaamka saa 12, twende kanisani bwana. Mkaenda. Sasa kama mko wawili, hamna watoto wanaopiga kelele na kuwasumbua na mnachelewa. Wakiwepo watoto. Hivi sijui naongea na watu. Mimi naongea kwa mifano kufundisha.
Amen.
Yesu mwenyewe pasipo mifano hakuongea. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Yesu, kwani naongea kwa mifano ili wewe mwenye masikio usikie na mwenye macho uone. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, mahali pale walipoomba mitume pakatikiswa. Hebu sikiliza, walipoomba mahali pale wafanya nini?
Wakati.
Kuna wakati tunapoomba hivi, nishawaambia mji wa Mbinga utatikiswa. Tanzania itatikiswa. Si unanielewa? Kuna wakati niwahi kusikia ushuhuda, si kama ni kweli, wanasema Kakobe walimwambia avunje kanisa, wakapitisha umeme juu ya kanisa. Wanasema umeme haukuwaka ile line. Niwahi kusikia ile ushuhuda, si kama ni kweli. Uliwahi kusikia? Wakasema ile line haikuwaka umeme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anasimulia Gwajima, anasema sisi miaka hiyo akiwa anasali kwenye kanisa la mwanzo la AIC, anasema tulikuwa tunavunja Kakobe, walikuwa wanamuita Kakobe, anatumia nguvu za giza. Anasema tulikuwa tunamfunga Kakobe. Kama mnakumbuka wale tuliokuwa Kigoma, yale makanisa ya FPCT yalivyokuwa naomba yananifunga. Mnakumbuka mchungaji, lile kanisa wakasema tunamfunga Kaputa. Yaani wapo kwenye maombi wananifunga mimi, tunamfunga Kaputa. Huyu ni wakala wa kuzimu. Nikagundua kumbe ndio maana Gwajima alikuwa naomba kipindi kile anamfunga Kakobe. Kumbe kuna walokole ukiwazidi nguvu wanakufunga, anasema ni mchawi.
Amen.
Kwa sababu na mimi amenitokea, kuna watu walikuwa wanaomba na nifunga kanisani. Kwa nini nimewapokonya washirika wamekimbia kwenye makanisa yao, wamekuja kwenye kanisa afu wanaambia toka kwenye kanisa, ambia we hatutoki bwana. Yaani hili kanisa ndo tumeliona. Anasema kuna nini, huyu ni mchawi. Amewapa nini? Kwa kwenye maombi wakawa wananifunga kabisa. Katika jina la Yesu tunamfunga Kaputa mchawi, tunamfunga, tunamkanyaga, tunamponda ponda. Kwa walikuwa wananiponda ponda Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wa FPCT walikuwa wananiponda ponda. Sasa nikagundua Gwajima anasema alikuwa tunamfunga Kakobe, akasema nikagundua hasa nipoenda Dar es Salaam nikaona sasa tunamfunga, alafu unaona mahubiri ya Kakobe. Wala endi Haendi kwa haraka sana. Leo tunakwenda kujifunza somo hili, tunaligawa katika makundi, tunaligawa katika vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, unaona mahubiri ya taratibu, lakini watu wameshona. Kakobe hana mbwembwe. Sasa Gwajima akasema, nikaenda nikasema, mbona huyu anahubiri taratibu, watu wamejaa hivi? Mbona mimi nawaka moto? Anasema nikaenda kujifunza kwake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kakobe jamana alisimama kwenye maombi yule mzee. Yule mzee alikuwa na timu ya maombi. Kwa ushuhuda nao sikia, alikuwa anagawa vyumba vya maombi. Kuna wale wa maombi wa muda mrefu, wale wa maombi wa masaa labda 8, masaa kadhaa bila kutoka nje. Ukitoka nje na kuingiza chumba kingine cha wale watu ambao wa masaa mangapi bila kutoka nje. Ukitoka tena, yani kulikuwa vyumba kwa mfano. Wale ushuhuda ndio sikia. Kuna wale wa masaa 10 bila kutoka. Yaani mko ndani tu, hamtoki. Si unanielewa? Kuna wale, labda wale wa masaa kadhaa bila kutoka, kuna wale wa siku nzima bila kutoka, masaa 24. Yaani utoki chumbani mle, unalitia jina la Bwana. Sio, umenielewa?
Amen.
Alikuwa na vikosi vya maombi. Yaani ukiingia kwenye chumba cha maombi, ukitoka tu kwenda huko juu unahamishwa kwenye kile chumba, unaingia kwenye chumba cha sampuli ya kwako. Kama utatoka utaingizwa kwenye chumba. Niwahi kusikia leo shuhuda, si kama ni kweli. Sasa zile shuhuda zile zinaashiria namna ambavyo Kakobe pamoja ni kwa hii injili tunahubiri hii. Injili tunahubiri hii. Kakobe alihubiri miaka hiyo ya nyuma ya wanawake kufunga vitambaa. Na wanawake walitii. Leo unaosema si mawigi, kipindi hicho Kakobe naanza injili, wanawake walitii injili na wakafunga vitambaa.
Amen.
Angalia maombi. Leo injili tunahubiri injili ya utakatifu. Unaona tunalazimisha funga kitambaa mpaka anakuja afunga kitambaa na amesuka suka, amefunga. Alianza muda. Alichukua kwa kina Moses Kulola wakati huo, kwa sababu aliokoka kina Moses Kulola. Mke wake walimtoa vita, walimtoa maereni mke wa Kakobe, anasimulia mwenyewe Kakobe. Injili hiyo ambayo alihubiri kina Moses Kulola, ambayo leo imechakachuliwa leo. So, yani walikuwa ni player warrior, player machine. Kwa hiyo usione kanisa, unaona kanisa la Kakobe linainuka, mzee wa watu saizi amechoka, sijua wanao waliolibaki wanaoliendelea kanisa kama wanaendeleza na yale mambo, anajua Bwana hayo sisi hayatuhusu. Si unanielewa? Lakini ni mwili wa Kristo ameujenga yule mtumishi. Ameujenga ule mwili wa Kristo. Alisimama kwa zamu yake. Unaposimama kwa zamu yako, wako walokole wataanza kusema ni Freemason. Wataanza kukufunga. Mimi niliona kwa sababu mimi mwenyewe nimeshiriki kufungwa na kupigwa na kwenye maombi. Walokole hao wanaitwa wana maombi. Wana maombi ni tatizo. Wana maombi wasiojijua wanaomba nini? Ni tatizo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaomba wasio na nini? Na mikakati. Daudi anasemaje? Zaburi ya 5 mstari wa 3. Tusome hapo, angalia wanaombi wenye mikakati. Wewe jifunze kwa aliye kuzidi. Ukishajifunza, nisikize nikwambie, kanisa hili tukiwa waombaji, nataka nikwambie tutafika mbali. Tena maombi ya pamoja na ya kushikamana. Zaburi ya 5 mstari wa 3. Daudi anasemaje?
Inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu.
Asubuhi utasikia sauti yangu.
Asubuhi nitakupangia dua yangu
Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia.
na kutazamia.
Sikiliza, Daudi anapanga maombi, sio unaomba kile kinachokuja. Yaani una mkakati wa maombi ya mwezi, maombi ya siku, maombi ya wiki. Yaani unaomba kile kinachokuja. Chochote. Baba, katika jina la Yesu nafikiria. Baba, katika jina la Yesu, sikiliza. Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba na kwa akili. Amesema katika Wakorintho wa kwanza 14:15, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Nitanena kwa lugha nikiwa rohoni, lakini nitaomba na kwa akili pia, nikitumia akili zangu. Nitapanga dua. Nitapanga asubuhi, nitamwendea Mungu, taomba moja, taomba hichi, taomba hichi, taomba hichi, takuwa na prayer point. Kuna wakati si nitaomba na prayer point, kuna wakati nitaomba na prayer point. Nitampangia Mungu dua. Si unaombaomba kile piu piu piu, mara navunja, naharibu, Bwana okoa, zirika, Bwana tenda, Bwana onekana, mara nakanyaga, navunja, natafuna. Yaani maombi hayaeleweki, yanaenda wapi, yanaelekea wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpangie Bwana maombi. Maombi ya kukamata mtaa, maombi ya kukamata taifa. Maombi tulionayo ya kukamata taifa yanatakiwa kuwa ni maombi ya mikakati, strategic prayer, ambayo tunahitaji tukamate taifa. Tunaposema taifa tunaliamsha, tunaamsha Tanzania imrudie Mungu wa kweli, makanisa wamrudie Mungu wa kweli. Maana yake tunahitaji maombi ya mikakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama Daudi, maombi ya mikakati ya watu wamrudie Mungu wa ukweli, sio Mungu wa dini na madhehebu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hao watu wote walioomba walimuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Wakati nasikia habari za nadhani Baba Rola alikuwa anaomba, Anapofunga ibada ile, mnamaliza ibada kwa mfano kama ya Jumapili, kumshukuru Mungu. Waumini wake wanaondoka bado anamshukuru Mungu. Anakuja kusema amen Jumatano, siku ya ibada nyingine. Anawaambia jamani wanangu, samani nimewachelewesha. Wanasema baba, tulikuacha unaomba kanisani, yani si tuliondoka, tulikuacha wewe unaendelea na maombi yako. Usi unaelewa? Jamaa ameomba siku hizi, anakuja kusema amen ni siku nyingine ya Jumatano, ibada nyingine. Kuna watu walikuwa ni waombaji, anapoomba anahamishwa, anapelekwa mbinguni, anapiga magoti mbele za Baba. Wewe unafikiri yupo, kumbe mwili wako umebaki unatumika tu, anaomba hapa. Yaani natakiwa unaomba mpaka mwili wako unageuka kuwa nini? Sadaka. Yaani fika wakati alikuwa hitaji nauli. Akitaka kwenda, yani alikuwa hitaji yana wajumbe wake kwenda, yani nauli nini? Nilikuwa nasoma habari za wahenga wa imani. Kuna kitabu kinaitwa Wahenga wa Imani, kinasimulia habari za huyu wakina Idahosa, wakina Babarola, wakina Moses Kulola. Sio, umeelewa? Walivyokuwa wanaomba. Kuna siri katika maombi. Kanisa lisiloomba halifiki popote. Kanisa lisofanya nini? Lisiloomba halifiki popote. Na mtu asiyeomba hafiki popote. Hata anasema Bwana Yesu asifiwe, na hamna, ni mzigo tu. Hamna kitu. Naona alikuwa anaomba, anaomba yule mtumishi, yani akitaka kwenda kwenye mission. Naona leo tunasumbuka isi usafiri. Alikuwa asumbuki, pyu. Ameenda kwenye mission. Jamani, inawezekana. Kwani wakina Filipo ilikuwaje? Si ameandikwa? Biblia inasema Roho kambeba Filipo mpaka Samaria nti. Yaani inaweza inafika wakati unaacha kutumia magari. Unaomba taa uko Dar es Salaam, nahubiri Injili. Taa niko Mwanza. Yaani unaipita Tanzania hivi hivi. Inawezekana. Ni kujua tu kanuni, kwa sababu Mungu hawezi akaandika kitu. Yaani fike wakati uache hata kutumia usafiri wa umma. Yaani inawezekana.
Inawezekana.
Taa wanakuona Mbeya. Unachapa injili, unachapa injili, unachapa injili, bwana sina nauli. Pyu, niko Dar es Salaam.
Mm.
Napiga injili kule. Ni maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini nafikiri ameandikwa kwa kutufurahisha? Filipo sasa ilikuwa hivyo.
Mm.
Filipo alikuwa anasafiri kwa ndege yake. Sio ndege hizi za nini. Yaani ifike wakati tunataka kumleta Nabii Aston hapa. Tunaomba Bwana hebu mlete hapa.
Sekunde.
Shuta. Yuko hapa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwani yule mtumishi wa Mungu nani? Kenzo?
Kenzo.
Kenzo kwenye ushuhuda wake naye alikuwa anasafiri hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Juzi tu 2016.
Yaani hatumii ndege. 2016.
Juzi.
Sikiza, yaani unayaona yaliyoandikwa kwenye Biblia. Kuna watu hawajaandikwa kwenye Biblia lakini wamefanya vitu vikubwa kupitia maombi. Vitu vikubwa. Sio, umeelewa?
Amen.
Vitu vikubwa mno wamevifanya. Akina Idahosa. Hao watu walikuwa, yaani ukishakuwa unaona akina Gwajima wana sauti kubwa Tanzania, ni maombi.
Mm.
Unapokuwa mwanaume unakuwa na sauti. Ukitamka, ukiona mtu anatamka, jamani, Mbinga yote, unasema hamna, hamna hapa. Hakitafanyika kitu. Nilipima, niliwaambia kulikuwa kwenye kikao fulani walikuwa wanapendekeza mambo fulani. Sikiliza, wakati nimeinuka napinga lile, ningekuwa sina mamlaka rohoni kwa sababu pale ilikuwa ni nguvu za giza. Wangezu hamna, tupitishe hivi. Sio, umeelewa? Kinachomata una mamlaka gani? Wewe unayetoa sauti una mamlaka gani? Sikiza Gwajima anasema, mimi napinga hapa, anakataa jambo lake lile. Napinga utekaji. Kuna anayesema wewe tunakuua na tunakukamata. Kuna anayepinga, lakini nguvu ya maombi uweza. Na Gwajima mwenyewe anashuhudia, anasema katika watu waliomba Tanzania na mimi nimo. Sio, umeelewa? Anakunywa maji tu siku 40. Anakunywa maji tu. Mimi nikajaribisha maombi ya kunywa maji tu. Maji yanakuwa machunga, sikwambie mtu. Yaani anakuwa machunga, anasema nileteni uji ninywe. Maji machunga, sikwambie mtu. Wala mshawahi kuomba maombi ya kunywa maji tu. Mnafahamu? Maji mpaka yanageuka kuwa kero. Usione haya maji unapenda hivi unavyokunywa na kiu. Kuna wakati maji yanageuka kuwa kero. Unakunywa yaani anakuwa machunga, sema mama uko wapi? Leta uji basi nishtue kabisa kidogo. Tumbo likae vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gwajima anasema alikuwa anafungiwa chumbani na mchungaji wake. Sasa leo tunaambia niwafungie chumbani kuomba, mtasema mchungaji sasa na maonezi hapa. Anasema alikuwa anafungiwa chumbani na mchungaji wake, anasema siku 40 usitoke humu. Anasema napoingia wale wengine wale marafiki, hey, angalia hivyo konda anamchungulia kwenye kadishi. Utakufa wewe.
Bwana apewe sifa. Ndio huyu aliye na sauti. Tunataka kuwa na sauti rohoni. Tunataka kuwa tetemesha. Tunahitaji kuingia kwenye maombi. Unataka kusema ukoo na kusikiliza, ndugu zako wakusikilize, ingia kwenye maombi. Unataka kusema mbinge kusikie, ingia kwenye maombi. Unataka kusema bosi wako anakusikiliza, mume wako kusikilize, ingia kwenye maombi. Kuna wakati unapoomba uso wako unabadilika. Yesu alipokuwa kwenye maombi, Biblia inasema sura yake ikageuka. Musa mwenyewe alipokuwa kwenye maombi, aliporudi anang'aa. Mpaka wanataka kumkimbia, anang'aa. Yaani kuna wakati maombi yanakugeuza, unakuwa na mng'ao. Yaani kuna wakati yani mpaka watu wanakuita mheshimiwa, mng'ao wa ajabu. Unang'aa. Kwa nini? Ni jitu lenye maombi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sikiliza. Akina Moses kwa tunawaona hawa miaka 20, miaka 20, miaka siku na ngapi? 92 mpaka amekufa 2010 na ngapi, siku na ngapi? Ameacha makanisa zaidi ya 500. Alikuwa ni muombaji. Tunahitaji makanisa ya utakatifu, tunatakiwa kuomba. Tena tuombe kwa mzigo. Haleluya kanisa.
Amen.
Tuombe kwa kumani. Yaani omba, usiishie saa moja, omba upate saa la pili. Ukiomba mpaka saa la pili, usiishie saa la pili. Omba mpaka saa la tatu. Ukiishia mpaka saa la tatu, omba mpaka saa la nne, mpaka saa la tano ikiwezekana. Unaomba tu nalilia. Umechoka unaendelea, baba unakaa. Unalala baba. Usihurumie mwili, wewe endelea kuomba. Itafika wakati huo mwili utageuzwa kuwa sadaka. Na ukigeuzwa kuwa sadaka, maana yake Mungu anaanza kuutumia huo mwili wako. Malaika wanatumia mwili wako. Utashangaa mtu anakuambia, we ulinitokea kwenye ndoto, angalia ulikuja ukaniombea nimepona. Ulikuja hospitalini nilikuona, kumbe sio wewe, malaika wako alienda kwa sura yako. Kwa nini mwili wako hivi? Uone watu wanashuhudiaga, ulinitokea wewe, nilikuona kabisa. Sio alikuona, ni malaika wako alienda akamuombea na akafanya nini? Na akapona. Nyosha mkono wako ambie, Bwana Yesu, nipe roho ya maombi.
Ee Bwana Yesu, nipe roho ya nahitaji kuomba na mambo mengi nayahitaji kutoka hivyo, bila siwezi Nipe roho nipe neema kama ulivyokuwa Moses kina Babalola, kina Idahosa, kina Petro, kina Paulo, nipe na roho ya maombi, neema ya kuomba, nami niombe, nitafute uso siku zote za maisha yangu.
Nahitaji kuomba. Nina mambo mengi nahitaji kutoka kwako. Hivyo bila kuomba siwezi kupata. Nipe roho ya kuomba. Nipe neema ya kuomba. Kama ulivyowapa watumishi wako, wakina Moses Krola, wakina Babalola, wakina Idahosa, wakina Petro, wakina Paulo, nipe na mimi roho ya maombi, neema ya kuomba, nami niombe, niutafute uso wako siku zote za maisha yangu. E Bwana Yesu, achilia neema, neema ya kuomba, neema ya kufunga, neema ya kutafuta uso kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, achilia neema, neema ya neema ya kufunga, neema ya kutafuta uso kwa jina la Yesu.
Nahitaji kuomba, nahitaji kutafuta uso wako usiku na mchana.
Nahitaji kuomba, nahitaji kutafuta usiku na mchana.
Bwana Yesu, nisaidie, niongoze katika maombi.
Bwana Yesu, Yesu, niwezeshe, niongoze, napokea hiyo neema, napokea hiyo neema ya kutafuta uso wako
Napokea hiyo neema ya kukutafuta, ya kutafuta uso wako siku zote za maisha yangu.